Habari?
Salama, uko poa?
Niko poa. Mbona kama una furaha furaha hivi?
Yes, na yaani timu yangu leo tunachukua pointi 3 tunakaa kileleni.
Hapo bado dakika 90 haijaisha.
Watoto wadogo sana hao. Lazima tushinde, ushindi lazima.
Mchezo unaotegemea utakuwaje?
Utakuwa mgumu lakini tumejipanga kwa ajili ya pointi 3.
Mmejipanga kwa ajili ya pointi 3.
Lazima tutashinda.
Lazima mtashinda. Kwa nini mashabiki wa Young African mnakuwa na matumaini mengi sana kabla ya mechi?
Timu ipo, timu tunayo kwa sababu tushazoea hivi vitu. Tumechukua ubingwa mara tatu mfululizo na sasa hivi tunakuwa kwa mara ya nne.
Hebu nipangie kikosi cha haraka haraka kwa ambacho unasema akianza, wakiisha kikosi kianza, yani ushindi lazima.
Namba 1 anakaa Diarra, kulia atapiga Israel Patrick Mwenda, namba 3 atakuwa Boka, namba 4 Jobu, namba 5 atakaa Baka, namba 6 Khalid Aucho, namba 8 tutamweka Dube Abuya au Mudathir, utaamua mwenyewe. Alafu namba 9 atasimama Dube, namba 10 Kia Aziz, namba 11 namba 11 nitampa Chama, alafu kulia atakaa Pacome. Yote vile. Yeye utachagua mwenyewe, uanze na Chama au uanze na Maji, wewe mwenyewe. Ushindi lazima. Karibu sana.
Atakupa ushindi wa haraka.
Kwa uhakika, yani mapema dakika 10 tushamaliza shughuli.
Vipi?
Msafara wa mama kenge hawakosekani.
Kweli
Kenge ya chawa.
Kweli chawa.
Anapenda burudani kwa ajili ya Pamba FC.
Kuja kushabikia Pamba FC.
Yeah.
Vipi?
Hakika dada.
Mzima.
Mzima kabisa.
Leo alama tatu mnazo
Uhakika dada, yeye haipingwi. Haina kupingwa hiyo.
Ubingwa mnao mwaka huu hamna.
Mara ya mfululizo dada.
Mfululizo.
Kama kawaida hatujawahi kufeli.
Kumbe Pamba Jiji nao ni hatari sasa hivi.
Unajua, lakini mechi itakuwa ngumu, lakini tuna uhakika tunashinda hiyo yenyewe.
Okay, sawa.
Uhakika dada.
Heshima yako.
Marhaba, hali?
Safi salama.
Safi, habari za majukumu?
Umetokea wapi au ni hapa kwa Mwanza?
Mimi natokea wilaya Sengerema, tawi moja hizo Misheni.
Sengerema.
Sengerema hapo tumevuka maji.
Umekuja kuiona timu yako ya wananchi.
Kuja kuiona timu ya wananchi wa Tanzania, sio wa Burundi wa Rwanda.
Vipi matumaini yako katika mechi ya leo? Mtaondoka na ushindi au alama tatu mtazeta hapa Mwanza?
Mimi najua leo tuna shida kwa sababu Mwanza wengi ni wakulima wa pamba, sisi ni wanunuzi. Kwa hiyo tumekuja kupima tu pamba na kuondoka na pointi 3.
Nimekuja kupima pamba na kuondoka na pointi 3.
Kuondoka na pointi 3.
Lakini Pamba Jiji ni timu ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana katika ligi. Kwa nini mnajiaminisha kwa mtaondoka na alama 3?
Pamba tumemuona makosa kwa mechi zilizopita makosa yake. Kwa hiyo sisi tunajua tunapitia wapi. Kwa hiyo hakika pointi 3 leo lazima tuchukue.
Mchezaji gani leo atatoka na hat-trick?
Mimi namuona ni Dube. Dube leo kwa uwanja huu nafikiri anaondoka na mpira. Na anaondoka na mpira Dube. Dube ni chombo kingine. Tuna wachezaji bora. Tuna wachezaji bora na wako vizuri na wako kwenye kiwango. Kwa hiyo Pamba Jiji wamefanya usajili lakini usajili wao hautupi shida. Wale wachezaji ni wale ambao tulikuwa nao sisi kama vile wakina nani wale tukawaacha. Wakina Kaseke wale tuliwaacha. Tuliona kwamba ni shamba limetumika, limemaliza mbolea tukaachana nalo. Kwa hiyo hapa tunakuja tu kupima pamba na kuondoka na pointi 3. Yaani uhakika kabisa. Asante.